Imekuwa wiki ambayo rapper Nicki Minaj amekuwa akizungumziwa sana kutokana na kauli zake tata juu ya chanjo ya virusi vya corona ambayo yeye ameonyesha kuipinga. Usiku wa kuamkia Jumatatu wiki hii kuelekea kwenye ufanyikaji wa sherehe za mwaka za maonesho ya fashion Met Gala ambao jumuisha mastaa mbalimbali wa muziki na filamu kwa Marekani, Nicki Minaj kupitia Twitter alisema kuwa hatahudhuria kwenye tukio hilo kutokana na kwamba hajakidhi vigezo, kwani wahudhuriaji wa tamasha hilo wanapaswa kuwa na uthibitisho kuwa amepata chanjo ya virusi vya corona na yeye hajachanjwa, na pia alishindwa kuhudhuria kwenye tuzo za MTV VMA kutokana kuwa alipatwa na virusi hivyo. Na kwenye mwendelezo wa tweets zake zingine alisema kuwa kutokana na research aliyoifanya hawezi kuchanjwa, kwani watu wake wa karibu kama Drake alipatwa na virusi hivyo licha kwamba ana chanjo. Noma likaendelea, na hiyo ilikuwa mara baada ya moja ya waandishi wa habari na pia mtangazaji mkubwa kutokea Uingereza Piers Morgan kumponda kupitia Twitter msanii huyo kwa kauli zake tata na kusema kwamba ni mjinga na kwa alichokisema kijamshangaza, kwani watoto wake waliwahi kumwomba picha star huyo na akawapotezea. Haikuishia hapo. Kwenye mahojiano aliyokuwa akifanyiwa na CNN, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson alipoulizwa kuhusiana na kauli za Nicki Minaj kuhusu chanjo, waziri huyo akamwambia mtangazaji kuwa hamfahamu Nicki Minaj, ila anayemfahamu ni Nick Cannon ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu kupata chanjo. Hili Nicki Minaj ya kulikalia kimya, akarudi Twitter na kumchana waziri huyo toka Uingereza kwa madai ya kuwa hamjui na kumwambia kuwa yeye amesomea Uingereza na kuyataja baadhi ya maeneo ambayo anajua alipokuwa akisomea kwenye moja ya chuo kwa Uingereza. Na baada ya hapo akasema anamshangaa sana kama hamjui wakati yeye ni star mkubwa sana duniani, hivyo atamtumia portfolio yake waziri huyo ili ajue Nicki Minaj ni nani. Kauli hizi zilifikia hatua Twitter wakampa alert ya kuwa atamzuia kuutumia mtandao huo kwa kauli zake ambazo zinaenda kinyume na hatua za kiafya ambazo zinachukuliwa ulimwenguni. Sasa kuna taarifa mpya zimetoka na Nicki Minaj pia amezithibitisha kupitia Twitter. Ni juu ya mwaliko aliopewa na ikulu ya Marekani White House, ambao wamempa mwaliko huo kwa lengo la kumkutanisha na mmoja madaktari wabobezi kumpatia elimu juu ya virusi vya corona na chanjo pamoja na mazuri yake. Amepokea mwito huo na kupitia Twitter amesema kuwa ataenda na kuuliza maswali kwa niaba ya wengine ambao wana mitazamo sawa na yeye. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.